Unapotaka kutengeneza mpango wa taifa lazima ujue sisi Watanzania ni wazuri katika nini. What are we good at as a country? Kuna mambo ambayo sisi ni wazuri, we don't need to struggle. Kwa mfano, sisi kama Watanzania tunafahamu kabisa ni wazuri kwa kilimo, kwa sababu tuna ardhi ya kutosha, tuna maji ya kutosha. Sisi kama Watanzania ni wazuri kwa uvuvi, tuna mito ya kutosha, tuna wananchi wa kutosha, tuna bahari ya kutosha. Sisi kama Watanzania ni wazuri kwa ufugaji, tuna mifugo ya kutosha na tuna watu wa kutosha. Ni wazuri kwa gesi asilia, ni wazuri kwa utalii, ni wazuri kwa madini. Kuna sekta kama sita ambazo ukitaka kutengeneza vision ya nchi lazima ugundue kwamba sisi Watanzania ni wazuri kwa jambo hiyo, na vision yote ilenge katika mambo haya sita. Lakini nataka kukusaidia jambo moja, Mheshimiwa Waziri wa Mipango. Hutafanikiwa na mipango yako kama utajifungia ndani, wewe na watendaji wako ndio mwanze kutengeneza mipango ya taifa. Hautafanikiwa. Mipango ya taifa inatakiwa kuwa hivi. Tuko na wizara 25. Tuko na wizara 25. Maana yake wizara ya kilimo itengeneze mpango wa taifa wa miaka 50 ikuletee wewe. Wizara ya fedha itengeneze mpango wa miaka 50 ikuletee wewe. Wizara ya afya itengeneze mpango wa 50 ikuletee wewe. Ina maana wewe wizara ya mipango upokee mipango ya kutoka kwenye wizara 25 kuja kwako. Alafu sasa wewe ukompaili kwa pamoja upate mpango wa taifa unaotokana na input za kutoka wizara zote ili utengeneze mpango wa taifa.
Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, sitaki kumtoa kwenye reli Mheshimiwa Askofu Gwajima, mchango wake mzuri. Nataka tu nimpe taarifa, na tumeandika kwenye preamble kisoma kwamba jinsi tunavyotengeneza mipango ya nchi hii inaanzia chini inapanda mpaka kwenye wizara, na hii ambayo tumewasilisha hapa basically ni compilation ya mipango iliyotoka huko chini ikiwemo wizara za sekta. Nataka tu nimpe hiyo taarifa, otherwise mchango wake ni mzuri sana.
Mheshimiwa Gwajima, taarifa hiyo.
Profesa, relax, utachangia tu mwishoni. Relax kakangu. Kwa hiyo inatakiwa wizara zote 25, wizara moja iweze kuiona Tanzania kwa miaka 50, ilete mpango wa miaka 50 wa maji katika nchi. Wizara ya kilimo iweze kuiona Tanzania miaka 50, ilete mpango wa miaka 50 wizara ya mipango. Alafu wizara ya mipango sasa kwa Kitila, wewe kama kuna kitabu sasa cha miaka 50 kinachotokana na vision iliyotoka kwenye wizara zote Tanzania, kuwe na vision ya taifa ambayo itaongoza taifa lote. Na sasa utakapofanya hivyo, kila ilani ya uchaguzi itakuwa inachovya kwenye mpango wako, ili kwamba ilani za uchaguzi na zenyewe zitakuwa zinaangalia mpango wa taifa, halafu zinachukua kutoka kwenye mpango wa taifa zinavipa vyama vyake. Itakusaidia sana, na hapo tutakuwa tumeanza kuona hasa maono ya taifa. Kwa sababu ya muda wangu, Mheshimiwa Spika, dakika moja tu. Jambo lingine, tuwe na mamlaka ya kuilinda political wing isitoke kwenye maono ya taifa. Tutakapofanikiwa kutengeneza maono ya taifa ya miaka 50, alafu miaka 50 kuna miaka mitano mitano, kuna regime zinakuja miaka mitano, miaka mitano, miaka mitano. Kuna kitu gani tutakachofanya kumfanya rais wa awamu ya 9, awamu ya 8 abaki kwenye maono ambayo tumeyaweka? Anaweza kuja rais wa awamu ya 11, tumeweka sisi maono ya miaka 50, yeye akaanza vyake. Kwa hiyo lazima kuwe na instruments zitakazoweza kuifunga mamlaka ya kisiasa kubaki kwenye maono ya nchi, ili kwamba kila rais anayekuja madarakani haji kuleta mawazo yake, anakuja kuyatumikia maono ya nchi. Yeye ni mwajiriwa wa maono ya nchi. Itatusaidia sana kama nchi kubaki ndani ya maono. Narudia tena, Mheshimiwa Naibu Spika, ipo siku tusipoamua kuifunga nchi kukaa kwenye maono na kuyashikilia maono na kutafuta instruments ambazo zinaweza zikaifanya political wing. Bwana wewe bwana, tumekupa kazi. Sisi kama nchi tuna maono, wewe ni mwajiriwa wa maono yetu, nenda ukatutumikie maono yetu, utufanyie kazi maono yetu. Sio mtu anakuja madarakani anafanya anachofikiri kichwani. Kama ni kufikiri kichwani, kila mtu anacho cha kichwani. Na kuna siku tutapata mtu asiye na fikira nzuri, tutaangukia pua, hatutaweza kuinuka kabisa. Na kuomba sana Mheshimiwa Kitila Mkumbo pamoja na comrade mwenzako hapo, ndugu yangu Mwigulu Nchemba, Muwe brain ya nchi kwa maana ya kuproduce mpango wa muda mrefu wa nchi ili tukisaidia kizazi kijacho na kizazi kilichopo. Asante sana na kushukuru sana, asante sana.
Engineer Samuel Hhayuma.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba yetu ya bajeti kuu. Kwanza nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya kitaifa, hasa mradi wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere, reli yetu ya SGR, na tunasikia matangazo kwamba reli inaanza kufanya kazi, maana yake itachangamsha uchumi. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika,